Asubuhi njema na karibu kwenye neno la himizo asubuhi ya leo, jinsi tulivyolipata kupitia kipindi cha Mixed Flavor. Jina langu ni Benson Mwanza, kwa hivyo karibu tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Na katika neno la himizo hii leo ama devotion of the day, ningependa zaidi tuangalie kuhusiana na mapenzi ya Mungu ni yepi na pia tutayafahamu vipi. Na pale tuanze kwa kusoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ni ya 5 mstari ni wa 16 hadi 18. Inasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hapa msikilizaji na mtazamaji wangu, unaona ni jambo moja li wazi zaidi. Je, unataka kuyafahamu mapenzi ya Mungu? Utayafahamu vipi? Jambo la kwanza ni kulisoma neno la Mungu, na yale mapenzi ya Mungu utayafahamu direct, moja kwa moja. Mfano, hapa tumeweza kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 16 hadi 18. Inasema hivi: furahini siku zote, maana haya ni mapenzi ya Mungu kufurahi siku zote. Na wiki iliyopita tuliweza kuangalia tunda la Roho Mtakatifu na tukapata furaha ni mojawapo ya hilo tunda. Na hivyo hapa mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza ni tufurahi siku zote. Haijalishi nini unachokipitia, haijalishi ni yepi na ambayo yanatokea katika maisha yako, haijalishi ni yepi yanakuzingira, lakini mapenzi ya Mungu ni tufurahi siku zote. Mapenzi ya Mungu ni tuishi kwa furaha siku zote. Maana unaona anatuambia kwamba furaha ya Mungu ndiye nguvu yetu. Na kwa maana tumeona kwamba furaha ni tunda la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Mungu, na huyu Mungu, hiyo furaha kwa maana ni tunda, maana hii miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ile furaha tunaporuhusu Roho wa Mungu akole ndani yetu, aishi ndani yetu kama kuwa ni hekalu, hatutaliharibu ile hekalu, na tutamruhusu Roho Mtakatifu kuishi ndani yetu, na pale furaha itakuwa sehemu ya maisha yetu. Na Mungu ikiwa ni furaha yake ndio nguvu zetu, basi tutaishi kuwa watu wa nguvu. Kwa hivyo hii ni siri na ni mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, kufuraha ama kufurahi siku zote. Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba ndio unaweza ukakasirika, lakini jua lisitue. Na ndio sababu neno pia linatuambia kwamba we get rid of all bitterness. Maana unapokuwa na uchungu, unapokuwa na bitterness, hakutakuwa na furaha ndani yako. Roho Mtakatifu wa Mungu hatapata mahala katika maisha yako. Na hivyo ndo sababu ni mapenzi ya Mungu tuishi tukifurahi siku zote. Haijalishi ni wakati wa kuomboleza, furaha inastahili kuwa ndani yetu. Haijalishi ni wakati tumelala njaa, tumefutwa kazi, biashara zimeenda chini, lakini Mungu anasema tufurahi siku zote. Unaona, ombeni bila kukoma. Haya ni mapenzi ya Mungu. Na unapoomba pasipo na kukoma, kuna mambo na ambayo utachochea katika maisha yako. Angalia kwenye Biblia, utaona Yesu Kristo anawaambia msikome, kesheni na kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maombi ni lazima. Maombi haustahili kusema leo sijihisi, leo nataka, leo sitaki, lakini tunastahili kuomba kila wakati. Ombeni bila kukoma. Haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Maana unapoomba pasipo na kukoma, hautajipata kwenye dhambi, hautajipata katika mambo na ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu atazidi kuwa ndani yako. Unanitazama na umekuwa ukijiuliza, nitajazwaje na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu atakujaza wakati unaishi katika maombi. Kumbuka siku ya Pentekote, walipatikana wakiwa chumbani kwenye upper room wakiomba, na walisikia sauti ni kama upepo, na pale wakajazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu na wakaanza kuzungumza kwa ndimi zingine. Unataka Roho wa Mungu katika maisha yako? Basi omba pasipo na kukoma. Unataka direction katika maisha yako? Basi omba pasipo kukoma. Maana ni katika hii njia tunamtafuta Mungu, ni katika hii njia tunaelewa jinsi Mungu anataka tuenende, ni katika hii njia uhusiano wetu wa karibu na Mungu unakuwepo. Na kama kuna jambo la muhimu tunastahili kulitafuta kwa makini zaidi, Ni uhusiano wetu na Mungu, na uhusiano unatafutwa katika maombi. Unapozungumza na Mungu, kuna mtu ambaye unampenda, siku haiwezi ishi kabla umpigie simu, maana kuna uhusiano kati yenu. Huyo mtu unamdhamini na unampenda. Vivyo hivyo, maombi ni njia ya kuzungumza na Mungu. Kwa hivyo ndo sababu anasema ombeni bila kukoma. Shetani anatafuta wakati wewe utakoma aje akushambulie. Maana mwizi anasubiri wakati wewe umewacha kuwatch ama umeacha kuchunga. Yaani alikuja wakati wamelala akapanda magugu. Usilale, kesha na uombe. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Kama Mkristo, Mungu atakufichulia mambo mengi zaidi wakati unapoomba pasipo na kukoma, kwa sababu haya ni mapenzi yake katika maisha yetu. Angalia, shukuruni kwa kila jambo. Iwe ni jambo nzuri, yawe ni mambo mabaya, anatuambia tushukuru katika kila jambo. Na ndio sababu pale juu anasema furahini siku zote, maana najua pasipokuwa na furaha hamtashukuru. Na unapomshukuru Mungu ni njia mojawapo ya kumsifu, ni njia mojawapo ya kumwabudu, na hilo ndio Mungu analolitaka. Shukuru katika kila jambo. Wakati umefutwa kazi, shukuru. Wakati umelala njaa, shukuru. Wakati mambo yanaonekana yanaendi vile ulikuwa umepanga, mshukuru. Shukuru kwa kila jambo. Wakati unaomboleza, mshukuru. Wakati mambo yanaonekana kuwa magumu, mshukuru. Angalia, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Unataka kufahamu mapenzi ya Mungu? Lisome neno lake, kwa maana ukisoma utaelewa hii ni moja kwa moja. Kufurahi siku zote ni mapenzi ya Mungu. Ombeni bila kukoma ni mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Shukuruni kwa kila jambo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Hiyo hautahitaji mchungaji, hautahitaji nabii, hautahitaji kuwekelewa mikono. Hiyo iko moja kwa moja, unaelewa mapenzi ya Mungu. Ni kufurahia siku zote, ni kuomba pasipo na kukoma na kushukuru kwa kila jambo. Na msikilizaji na mtazamaji wangu, haya mapenzi ya Mungu pia, kwa nini usiyafahamu? Kwa sababu umeiga mfano wa hii dunia, kwa sababu unataka kukimbishana na dunia vile inavyoenenda, kwa sababu hutaki kulisoma neno la Mungu. Unapoangalia katika Warumi 12 mstari wa 2 inasema tusifuatie mifano ya hii dunia, tusige mifano ya hii dunia, lakini tubadilishe mawazo yetu na akili zetu, na ili tuweze kuelewa mapenzi yaliyo sawa na yaliyo mema yake Mwenyezi Mungu na yaliyokubalika. Akili yako itabadilika vipi? Haitabadilika kwa kuwatch filamu na ambazo hazileti shangwe. Haitabadilika kwa kusikiliza motivational speaker. Si wabaya, ni wazuri ndio. Haitabadilika kwa kuweza kusoma vitabu vimeandikwa na wanadamu. Si mbaya, ni vizuri kusoma, lakini akili yako itabadilika wakati unalisoma neno la Mungu. Na unapolisoma, Roho wa Mungu anakusaidia na akili zako zinaanza kubadilika. Unaanza kuwa na mtazamo mwingine. Mtazamo wa mpango wa Mungu ni upi kuhusu maisha yangu? Mapenzi ya Mungu ni yepi katika maisha yangu? Na pale ndipo utalisoma neno lake na utaelewa mapenzi yake, maana akili zako, mawazo yako yatabadilishwa na utafuata hii dunia. Dunia ndio itatufuata. Tukaangalia tukaona kwamba dunia inasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Hatutafunuliwa kama hatuelewi mapenzi ya Mungu. Hatutafunuliwa kama hatuelewi njia ya kufahamu haya mapenzi ya Mungu na kuingia katika mapenzi ya Mungu. Hatutafunuliwa. Unapofunuliwa kama mwana wa Mungu ni wakati umefuata njia ya Mungu na ambayo ni mapenzi ya Mungu. Angalia Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 47 inasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana. Imagine kama Mkristo utanyoroshwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliyajua mapenzi ya Mungu na wewe au kuyafanya au kujiweka tayari. Ndiyo umeokoka, neno la Mungu liko mikononi mwako, Biblia uko nayo, isome, mapenzi ya Mungu yako pale ndani na unayafahamu vizuri. Ni kujifanya unajifanya, lakini Biblia inatuambia yeye anayejua mapenzi ya Bwana wake na asiyeweka tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana. Angalia pia pale katika kile kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 17 inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mpumbavu husema kwenye moyo wake hakuna Mungu. Na Biblia hapo inasema usiwe mpumbavu, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Na leo tumeona haya mapenzi ya Bwana is not hidden anywhere. Iko wazi kwetu, ni sisi kulisoma hili neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusiwe wapumbavu. Ukinaposoma pale Waefeso 5:15 kuteremka inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Je, unatembea katika mapenzi ya Mungu? Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Mche Mungu, tafuta mapenzi yake na utaelewa jinsi ya kuenenda. Angalia, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Usipoyafahamu mapenzi ya Mungu, utaambulia katika uovu. Mipango ya shetani, maadui na watu ambao hawakutakii mema, pale ndipo utakapoangukia, kwa sababu hautazami jinsi unavyoenenda. Na unaona mstari wa 17 ambao tumesoma inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, msiwe wapumbavu, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Na tumeyafahamu asubuhi ya leo kwamba ni kufurahi siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu katika Yesu Kristo. Na pia tukajua kufahamu mapenzi ya Mungu ni kubadilishwa mawazo yetu, tusige mifano ya hii dunia, na pale tutayafahamu yale mapenzi na tutayafanya vile Mungu anataka tuyafanye, tutajiweka tayari na hatutapata viboko, hatutapigwa sana, kwa sababu wewe usiyejua mapenzi ya Mungu na wala kuyatenda, kuna adhabu inayokusubiri. Acha Mungu atubariki asubuhi ya leo. Baba, ni asante kwa neno lako. Ni asante na hata asubuhi ya leo kwa kutufunulia kuhusiana na mapenzi yako na jinsi ya kuyafahamu Mungu wetu. Tuwezeshe na niwezeshe Mungu wetu, na ili niweze kuyafuata na huyu mtazamaji wangu aweze kuyafuata na yawe ya kukamilika katika maisha yake. Muwezeshe katika kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Subscribe kwa hii YouTube channel. Jina langu ni Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unapata mafunzo, neno lake Mwenyezi Mungu na mahubiri ya kukutia moyo. Barikiwa zaidi. Benson Mwanza ndo jina langu. Asante sana kwa wote ambao wamesubscribe kwa hii YouTube channel, na wewe ambaye hujasubscribe na unaitazama, tafadhali na kuomba kwa heshima subscribe, na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa siku ya leo.